Okay ya.
तू ही तू बसा में जैसे ख्वाब सा, जो तू ना हो तो पानी पानी नैना, जो तू ना हो तो मैं भी हूँगा मैना, तुझसे मुझे सब अता।
Ebana. Mule mule. Aha. Basi tamthilia iko tayari madukani, inaitwa Mayura Kisura. Jipatie nakala yako, na si mwingine aliyepita ni The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 au stroke 0621 443 440. Nitafute kwa business nyingine kutokea MBC Magic Voice Crew. Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 250 ya Love and Secret. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado yako mule mule, mambo bado ni bulbul.
पानी पानी नैना, जो तू ना हो तो मैं भी हूँगा मैना, तुझसे मुझे सब अता, मुझ में तू।
Okay, basi burudani ilikuwa imeishia hapa ambapo tunamwona Sevda akiwa ndani ya taksi anaelekea kwa Uygar Salkaya, maana tulimwona ni hivyo anaelekea huko. Na Uygar alikuwa anaangalia saa yake, anasema
Herhangi
yuko njiani anakuja, muda na saa yoyote atakuwa hapa kama vile ambavyo tulikuwa tumepanga.
Da çok az.
Mara simu ya Sap ilikuwa inaita muda huo, ameenda kusikiliza.
Efendim? Tamam.
Basi vizuri.
Taksi geldi.
Akamwambia taksi tayari imeshafika.
Sen.
Akamwambia vizuri, kama taksi imefika, maana Sevda pia yumo ndani.
O zaman
Kwa hiyo twende basi tukampokee mlangoni. Ilibidi Sap pamoja na Uygar waende wakampokee mgeni wao ambao walikuwa wanamtegemea. Ni kweli taksi imefika na Sap pamoja na Uygar wanatoka nje, Uygar akiwa anachechemea lakini akiwa na tabasamu baada ya kumwona Sevda ameshawasili, yani amefuata vile ambavyo yeye alikuwa anataka. Lakini jamaa wakati anaangalia ndani hakuweza kumuona Sevda. Lakini sisi tunamwona Sevda upande mwingine akiwa anafunguliwa mlango na nani alikuwa si mwingine ni pilot. Anamwambia shemeji Sevda. Kwa hiyo hapa kuna mchezo ambao umechezwa. Sevda aliweza kwenda sehemu nyingine na huku aliyekuja alikuwa ni mtu mwingine. Anaambia vipi? Anasema hakuna mtu. Anasema nenda kaangalie kwanza, watakuwa wanatania tu hawa. Usiwe na mtu vipi wakati nimemtumia mwenyewe address.
Hayırdır?
Kwa nini umekuja hapa?
Beyim burada.
Akasema nimeitwa nije hapa. Wakati wao wanaendelea kuuliza, kumbe Ali alikuwa tayari ameshafika na ndiye ambaye alikuja na huyu dereva taxi. Ilikuwaje kwaje? Mbona tulimwona ni Sevda ambaye anakuja na wala hakuweza kuonana na Ali? Mbona kama ni movie za Kihindi hivi eh? Lakini masaa matatu nyuma ilikuwaje? Mambo yalikuwa hivi. Wakati Ali anatoka pale, aliweza kuonana na Duygu.
Ali hocam.
Mwalimu Ali, Ali Hoja.
Ali
Duygu?
Akamwambia Duygu, Mwalimu Ali.
Ali hocam ben pilotu bilemedim.
Mwalimu Ali, kuna jambo ambalo nataka nimwambie pilot lakini nashindwa. Nimeona ni bwana nikwambie wewe. Akamwambia okay, niambie.
Ne oldu?
Kwanza tulia alafu niambie. Akamwambia Uygar.
Uygar yaşıyor.
Uygar bado anaishi.
Ve dün Vedat.
Nimemwona Uygar na Vedat jana. Nimewaona wawili.
Bir dakika.
Hebu subiri kwanza kidogo. Inawezekanaje?
Emin misin?
Una uhakika ulichokiona?
Ali hocam ne gördüm.
Akamwambia ndio, na uhakika. Kwa macho yangu nimeshuhudia. Nimemwona Uygar akiwa yuko pamoja na Vedat. Akamwambia Uygar.
Sen niye gelmiştin?
Kwa nini amekuja? Anakumbuka aliweza kumuuliza Sevda. Akamwambia nimekuja tu.
Seni merak et.
Nilikuwa nakufikiria. Kwa wasiwasi aliokuwa nao Sevda aliamini lazima atakuwa anaelekea kwa
Bir gün gibisin.
Yok.
Uygar. Yaani lazima atakuwa ametishwa na Uygar.
Ya
Alisema Sevda. Basi haraka sana alipopewa taarifa ilibidi aweze kurudi kule ambako alikuwa ametoka.
Wakati Sevda anatoka, aliweza kukutana na mtu mlangoni, na hakuwa mwingine, alikuwa ni Ali. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Ali alirudi, alimkuta Sevda anachukua bastola yake. Anaenda wapi? Basi mkanda mzima alimpa ilivyokuwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa mpaka Ali ameweza kufika kwa Uygar. Na tunaendelea na picha yetu kama jinsi ilivyokuwa. Ali anaingia ndani bila wao kujua kwamba Ali tayari yuko ndani, wakiwa wanaendelea kumwangalia dereva taxi. Anazidi kupandisha juu, lakini kuna mlinzi ambaye alikuwa anashuka na anaelekea kule kule ambako yuko Ali. Je, atamuona? Lakini tuna mtu amevutwa tu na amezimishwa kimya kimya huko chini bila sisi kushuhudia chochote. Kisha Ali anaendelea kupanda juu. Basi alirudi, alimwambia
Ne oluyor?
nini kimetokea?
Taksi boş.
Taxi yuko peke yake.
Biri çağır.
Anasema kuna mtu amemuita hapa. Basi Uygar akasema Ali yupo hapa.
Ali. Ali burada.
Ali yupo hapa.
Hemen
Jamani tawanyikeni, Ali Horgol yuko hapa.
Hüroğlu bu.
Mtafuteni kila sehemu. Kwa hiyo walinzi ilibidi waanze kutawanyika, waanze kumtafuta Ali. Akamwambia wewe Uygar ingia ndani.
Bunu yapmayacaktın Sevda.
Akamwambia Sevda hukutakiwa kufanya hivi. Kwani ulifanya ujinga? Basi ilibidi aweze kukimbilia ndani bila kujua huko ndani anakoenda ndiko ambako yuko Ali. Basi wakati wao anaendelea kutafuta nje, tunamwona Uygar anarudi kinyume nyume, yani anarudishwa nje tena. Na nani? Si mwingine alikuwa ni Ali. Ali Horgol. Ali Huja.
Sen.
Akamwambia wewe. Akamwambia ndiyo ni mimi.
Beni
Vipi unaonekana hujafurahi kuniona Uygar eh?
Ne o?
Haujafurahi kuniona?
Sevda seni de mi davet etti?
Kwa hiyo Sevda ndo amekualika uje hapa. Sevda amekwambia uje hapa wewe.
Sen gerçekten
Kwa hiyo ulifikiria kwamba kwa vitisho vyako vitakusaidia kuweza kumchukua Sevda eh?
onun yüzünü bir daha
Ulizani hivyo? Ulifikiria hivyo kwamba utamchukua?
o kadar.
Akamwambia hutamuona tena. Akamwambia una uhakika gani? Mara walinzi wake waliweza kufika na kulikuwa na walinzi wengi sana. Uygar amebananishwa na walinzi wanazidi kusogea. Ali yuko peke yake, walinzi ni wengi sana. Anatokaje hapa?
Sürpriz.
Surprise! Yaani anamwambia surprise kwamba alidhani yuko peke yake, yeye ana kundi la watu.
Nerede?
Huku Sevda yuko na Duyuk pamoja na pilot. Kwa atakuwa ameenda wapi? Kwani lakini imempeleka kule?
Ya Sevda burada bilmediği yerde güvende olmamı
Akamwambia Sevda, Mwalimu Ali ametuleta hapa, lengo tuwe salama.
Ya iyi hadi siz buradasınız da.
Akaambia sawa, nyie muwe salama. Vipi kuhusu mimi pia?
bırakmamak için.
Na wewe lengo sio kutuacha peke yetu hapa.
Ya.
Akaambia unajua kaka, nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani anatumia uzoefu wangu kwako kunibakisha mimi hapa.
Uydurduğu zayıf yer.
Yaani anachonifanyia sio vizuri kwa sababu itakiwa twende wote kule.
Yani sizden.
Belli olmaz diye.
Dedim.
Lakini si umesema lazima aende akamalize na habari za kale za huyu Uygar. Akamwambia ndio, lakini sio aende peke yake, itakiwa twende wote. Sijui atakuwa na hali gani saizi.
Ne oldu Ali?
Ali vipi?
Demiştin.
Unasemaje hapa?
Onun sonu ha?
Je, nani yuko mwishoni mwa barabara, mimi ama wewe?
Ama senin için onun sonu.
Ulikuwa sawa kabisa. Ulisema kila barabara na mwisho wake Ali Horgol. Lakini ulishindwa kujua ni nani ambaye amefika mwisho.
Sevda'nın her şeyi
Wewe leo ndo mwisho wako Ali Horgol.
sanıyorsun.
Ulifikiri kwamba sikujua kama Sevda atakwambia kila kitu?
Davet sanaydı.
Nilijua kwamba atakwambia, na huu ulikuwa ni mwaliko wako, yani mwaliko wa kifo chako.
Senin için ölümünü
Leo huwezi kutoka salama Ali Horgol.
Uygar'ı bırak Ali Hüroğlu.
Ali mwachie Ali, mwachie aweze kuondoka. Wanamwambia aweze kumwachia Uygar Salkaya aweze kuondoka. Naambia hapana, siwezi kumwacha.
saçmalama Ali.
Na wala msizungumze upuuzi mwingine wowote ule.
Bu kurşunlardan bir
Anamwambia hata ukinipiga risasi yako moja hiyo haitasaidia kitu, kwa sababu kuna risasi nyingi sasa zitakuja kwako.
Buradan birlikte gideceğiz.
Au nazungumza vibaya?
bu hep
Anamwambia tutaondoka wote Mr. Uygar.
yani önce
Anamwambia tuondoke wote kivipi? Hivi na kundi la watu kama hili tunaondokaje wote?
böyle bir saç
Watakuacha tu. Akaambia acha kuongea ujinga.
oradan biliyor.
Huo ni upuuzi unaoongea.
Göreceksin Uygar.
Akaambia sikiliza Uygar,
Buradan beraber gideceğiz.
hapa tutaondoka wote mimi na wewe.
Olacak o.
Itakuwaje?
Bu kadar arasından beni alıp nasıl
Tunaondoka vipi? Unawezaje kunitoa hapa Ali Horgol ukiwa umezungukwa na watu wengi hivi?
ha?
Lakini wakati anaangalia mbele alishangaa, anamwona Mr. Kutbey anaingia akiwa na watu wengi zaidi kuliko hata watu ambao alikuwa naye.
Yanlış.
Akamwambia, safari hii umebugi. Ulisema kwamba nitakuja peke yangu.
Değil mi?
Ulisema kwamba sitamwambia Mr. Kutbey. Nilimwambia na ndio maana amekuja. Akamwambia Uygar, kila kitu kimeisha.
Dedi Kurt Bey.
Hakuna kitu ambacho kimetokea. Pigeni risasi.
Etrafını sarıl.
Anaambia acheni ujinga nyie, msisubutu kupiga risasi.
Eden ya ölür.
Kwa sababu mkipiga risasi mmezungukwa kote hapa, mtakufa wote ama mtaishia gerezani maisha yenu yote.
Bırakın o silahları.
Wekeni silaha zenu chini. Basi wa kwanza huyo anaweka chini. Watu wanaopenda maisha yao akamwambia hapana, msifanye hivyo.
Bırakmayın.
Msifanye hivyo. Lakini kila mtu anasalenda, nani anataka kufa? Wakati wamezungukwa kila sehemu. Basi wote akawa anaweka silaha chini. Aliyebakia ni Sap peke yake, naye ananyosha mkono juu, ishara ya kwamba Uygar utanisamee. Akamwambia Sap.
Buraya kadar Uygar.
Akamwambia Uygar, ndio hivyo.
Sen de kabul.
Inatakiwa tujisalimishe hapa, hakuna namna. Aliweka silaha chini naye akanyosha mikono yake juu, ishara ya kwamba ame give up.
Ali.
Ali, mwachie.
Onu bize bırak.
Tuachie sisi huyu mtu. Akasema hapana. Kwa nini mwachie ili aweze kutoka tena gerezani? Nilikukabidhi mara ya kwanza na alitoka. Alisema safari hii hatatoka. Amini maneno yangu. Hawezi kutoka pale. Basi alimsogeza pembeni. Ile anaondoka akampa ya pili hiyo. Ya tatu Uygar anaenda chini. Aise. Huu ndo mwisho wa Uygar Sarıkaya. Haya, wale wa kwenye group la Love in Secret waliosema watakula ubwabwa, wale wa YouTube waliosema watapika pilau, hatimaye hayawi hayawi leo yamekuwa. Bwana Uygar, asante, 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 asante kwa kushiriki.
Mahalle hocasının evindeydi.
Wakati bado anakatakata roho, anakumbuka maneno ya mjomba wake. Anaambia huyu Ali ni mtu hatari sana, popote atakapojificha lazima akupate, usicheze naye
Kimse
Bir daha hata yaparsan seni
na wala usijaribu kufanya makosa. Anakumbuka maumivu yote ambayo alipitia na Ali.
tanımadığı için bir cahillik affet.
Alishai kuning'inizwa, mjomba wake alishai kumwombea msamaha, yaani amenusurika kufa mara kibao na Ali.
uslanmayacaksın.
Bin kere ölsen yine
Haya ni matukio ambayo Uygar anayakumbuka wakati anakatakata roho.
sevda yoksa
Yaani wakati roho inauacha mwili, anakumbuka matukio yote ambayo alinusurika kufa na Ali na jinsi alivyokuwa anapona pona, lakini leo mambo yamekuwa tofauti.
aşk.
Baada ya kukamilisha hiyo, Ali mdogo mdogo anaondoka kibabe zaidi. Huyo mwamba anasepa, anayeya, hana makosa, maana alitakiwa auliwe. Yeye amejihami, amejilinda kwa kumpiga risasi adui yake. Anarudi nyumbani alikokuwa Sevda, Duygu pamoja na Pilot, akiwa ni mtu ambaye amedua hivi. Kila mtu yuko kimya. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 250 ya Love and Secret.
Hii ikiwa ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Bado haijaisha, mambo bado, mambo bado yako mule mule, vitu bado. Karibu katika sehemu ya 250 B. Hii ilikuwa ni 250 A, sasa tunaenda 250 B kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea. Uygar amekufa ama la? Tumeshuhudia kapigwa risasi Ozlem na mwanae. Vipi kuhusu Vedat? Vipi kuhusu pilot kujua ukweli? Bado kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuyajua, na yote yaungana The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Mambo yako mule mule, picha bado inaendelea kwa sababu mambo yako bulbul.